Mwingine PlayStation, watoto leo PlayStation, jazakallahu khair. Hili jambo shekhe limewaharibu watoto wengi sana. Mzazi ukinunua PlayStation ndani ya nyumba yako, wallahi wewe huna huruma na watoto wako, huwatakii kheri watoto wako. Samani, lakini huwatakii kheri watoto wako. Yani kuna mzee mmoja watoto wake walikuwa angalau wafanya homework za skuli, wasoma masomo ya madrasa, wasoma Qur'an. Basi siku ya Eid wakamwambia tutaka zawadi nini? PlayStation. Ye mwenyewe aeleza, akanunua akawapa watoto. Siku hiyo anshika nyundo, antoka na ile PlayStation, haibonda kop kop, najuta najuta nini, mpaka yule mtoto alikuwa yuwamtuma dukani pia hasikizi yale mazungumzo yake. Mwanangu njoo, akili haiko, nataka kutuma, yuona dhiki sababu ya wacha mchezo pale. Ndio kusikiza msikize mzazi wake anua hayo mayai, shukuru mtuma mayai kama kuletewa mkate. Nenda kanunulie mayai, atakuletea mkate. Tuchunge sana ili jambo. Toa katika nyumba yako kitu. Wallahi wamharibu mtoto wako. Ondoa hiki kitu katika nyumba yako, au sivyo utakumbuka wakati ushachelewa. Yapoteza umri sana sana. Kuna vitu vingi sana. Kwani yule mtoto akicheza ile apata faida gani? Mtoe, mwache akacheze mpira, akacheze nini, akimbie, afanye mambo ambayo yatamletea faida katika mwili wake, mazoezi. Mchukue mtaani pale, kuna klabu ya kufundisha watoto taekwondo, boxing, si itwaje, karate. Mwache ende akafanya mazoezi. Awe mwanamume. Si namfunga tatu bila, wewe ona basi mchezaji kumbe mvidole. Tik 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 tik. Namfunga tatu bila. Sasa mimi nashangaa kuna wengine mfunga tatu bila kisha mwana mtoto ankitambi hivi. Huwa mfunga vipi ya mabao? Wajua zamani watu matumbo wote ni goalkeeper. Sisi tukiwa watoto nakumbuka. Wewe nyaka bwana, manake hawezi. Ama mshtuki zamani. Zamani kila mwenye kitambi goalkeeper. Na mwenye boli ndio meneja. Manake akisema over ni over. Boli ni lake. Alichukua enda hata kama la karatasi. Sitaki na boli langu ndio mwenda, sio? Siku hizi wamwona mtu amefura kweli mtoto. Ndio watu wazungumza siku hizi watoto wamekuwa wanono wanono na sababu ni hizi. Wewe jikumbuke wewe ulivyokuwa mdogo ulikuwa vipi? Wenda mbio mpaka magharibi, mamako atoka na fimbo kutafuta. Wewe wapi wewe, viatu ushapoteza, uweka kule kimoja moja huku goli. Ukirudi nyumbani usahau viatu vyako barabarani kule. Mwacheka kwa sababu nyote mumfanya. Sasa mbona watoto wetu tuwalea kwenye hali nyingine ya kusikitisha akhi? Mwache mtoto aende acheze, akimbie, afanye nini. Wana energy nyingi sana. Hili jambo litaja muhimu sana. Wallahi tuchunge sana watoto kuwaweka acheza PlayStation ama angalia katuni. Kuna wazazi wengine wanasema mtoto akiangalia katuni yeye wapika vizuri mama na yafanya kazi vizuri. Lakini wallahi nyinyi chunguzeni. Sisi ni walimu tusomesha. Waweza kumwona yule mtoto azungumza maneno hayaeleweki shekhe. Kuna mtoto mmoja pale masjid kwetu, nilikuwa nafikiria ni mwenda wazimu. Wallahi nafikiria anzaliwa labda na wazimu. Yaani mimi naweza kukaa pale msikitini mbele na kazi zangu, si time ya darasa, kwenye meza labda na kompyuta. Akaja paka pale achungulia chungulia, nini? Mara shakubofia kompyuta. Wewe humjui yule mtoto. Mtoto vipi? Bofa bofa pale. Siku ya kwanza, siku ya pili, kauliza mtoto akili zake timamu. Naambia akili zake timamu. Babake nani fulani? Kumbe sahibi yangu, vipi mtoto wako wewe? Wallahi kitu cha kwanza naambia huyu angalia katuni. Asema sana. Sana. Sasa naambia basi ankuwa katuni, nasema ni kweli mimi nashtuka baadaye. Hivi ndio namuondolea. Lakini mtoto akiingia kwenye kuangalia katuni ndio wapata jitoto lina miaka 20. Siku moja mtoto mmoja miaka 20 mtu bana. Tumekaa asema waona pale kuna nini? Unajua ile building pale waweza kuruka mpaka pale. Angalia hivi. Superman hii Hii ni Batman. Mbona mtoto mkubwa azungumza na kipumbavu hivi ya kipuzi, yani maneno ya kitoto kabisa. Lakini ndivyo alivyolelewa. Watoto wenu hawatakuwa kwa kuangalia katuni. Hawatakuwa. Watabakia watoto, alafu wao shangana watoto wa watu. Mbona yule mtoto mdogo lakini azungumza maneno ya kizee?
Kwa sababu haangalii katuni, aketi na watu wazima. Na wewe ndio waweza kushangaa Usama bin Zaid radhiallahu anhu apewa jeshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliongoza akiwa na miaka mingapi? 17. 17, nyuma yake kwa Abubakar Siddiq na Umar bin Khattab na Ali bin Abi Talib, miaka 17 bwana, komanda wa jeshi. Kwa miaka mingapi? 15. Ibn Umar wakiwa miaka 14 15 kwenye Uhud wakaregeshwa na Mtume sallam, waregeshwa kwa nyinyi bado hamjafikia kuweza kuminyana hapa katika vita, sio? Kikweli anayefikiria Uhud alafu maskini kijana wangu huyo hapa aweza kubeba jipanga lile akaminyana. Wewe wafikiria nkuja bure pale Ibn Umar hawezi kubeba panga? Wallahi hakuja bure, waweza kulibeba. Na nyote mwajua, nimesahau jina la sahaba, kuwa mmoja amekubaliwa aingie, mmoja aregeshwe. Sema ya Rasulullah, wewe mwacha yule yuaenda ya Rasulullah, na mimi nampiga yule nikipigana naye wrestling, yule namwangusha mimi. Kwa nini yeye umruhusu mimi wanirudishe? Watoto wao waleleka wapi? Amwambia njoo, hebu piganeni wrestling hapo. Wrestling ile kuangushana. Mara moja akamwangusha, akamwambia basi na wewe pia nenda. Si nakwambia mimi naweza. Hawa watoto wetu waweza mambo haya. Sasa haya ndio mambo ambayo watakana washughulishe watoto nayo. La sivyo ndio utaleta watoto ambao wana maradhi ya wasiwasi, wana maradhi ya kadha na maradhi ya kadha, sababu kumbe ni sisi wenyewe kuanzia wadogo. Nitazungumza sana, haya ni marefu, ninaomba nisimamie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.